Kwa wachezaji ambao wamekuja, kwa sababu of course kwa wengine ambao walikuwepo tunawafahamu uwezo wao, lakini kwa wachezaji ambao leo ndio kwa mara ya kwanza walikuwa wanatambulishwa na katika hii mechi wamecheza, ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana kunaweza kuwa na mabadiliko. Kwanza kutokana na uwezo ambao wameonyesha, watu kama kina Tuisila kule upande wa kushoto ameonekana ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaweza kawa chanzo cha kusababisha magoli au hata kuweza kumalizia, lakini pia kuna Mukoko kwenye sehemu ya katikati, kwenye sehemu ya kiungo, lakini hata pia kwenye striking, kwa sababu ni miongoni mwa maeneo ambayo kwa msimu kadhaa iliyopita Yanga ilikuwa na changamoto nayo, lakini kwa leo baada ya kuona baadhi ya wachezaji na uwezo wao ambao of course ndio huwezi kuona, huwezi kuamua kwamba leo ndio mchezaji ukasema kwamba leo mchezaji ni bora, lakini kwa vile vitu vya msingi ambavyo wachezaji wameweza kuonesha kwa maana ya kuanzia mikimbio, accuracy rate kwa maana ya usahihi wa pasi ambazo wanazokuwa wanapiga, ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinatumika kuweza kupima ubora wa wachezaji. Lakini kwa leo unaweza kusema kwamba kwa kiasi fulani inawezekana wakawa wameweza kutatua zile changamoto ambazo Yanga walikuwa nazo katika misimu kadhaa iliyopita.
Ukiwa wewe kama ni mkongwe na pia ni umecheza mpira, Yanga unafikiri wabadilishe nini au waongezee kitu gani ili wawe bora zaidi kuelekea kwenye mechi zinazofuata?
Kwa jinsi timu ambavyo inavyocheza, kwa sababu kumbuka, unajua msimu huu hapa hakuna pre-season. Kwa hiyo kocha ataingia kwenye timu akiwa moja kwa moja inaingia kwenye ligi. Sasa kitakachokuwa kinategemewa ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Mara nyingi huwa kunapokuwa hakuna pre-season, kinachodetermine matokeo kwa timu huwa ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kocha hawezi kuingia ndani ya wiki moja au wiki mbili akaingiza falsafa yake. Kuingiza falsafa kwenye timu huwa kunahitaji program ambayo sio chini ya wiki tatu. Sasa hizo wiki tatu hazipo na mechi za kirafiki hazipo. Moja kwa moja tarehe 6 ligi inaanza. Maana yake ni kwamba ataingia katika kile ambacho alichokiona pengine katika hizo mechi kama hii hapa leo au kutokana na rekodi ya mechi zilizopita, alafu kuanzia hapo kutegemea ubora wa wachezaji mmoja mmoja ndio atakuwa anaanza kuimplement falsafa yake. Sasa miongoni mwa falsafa ambayo pengine leo hii tumeiona ni hiyo approach ambayo ameingia nayo ya kuwa na washambuliaji wawili 442. Kwa sababu kumbuka katika misimu kadhaa iliyopita Yanga wamekuwa wakionekana kuwa wanacheza na 4-3-3, yani kuwa na viungo wengi, yani washambuliaji watatu, viungo watatu na walinzi wanne. Lakini leo tumeona katika kipindi cha kwanza mwalimu akiingia na 442. Unapoingia na 442 maana yake ni kwamba unakuwa unategemea mawinga. Sasa hiyo ni miongoni mwa kiashiria ambacho kinaonyesha falsafa ya mwalimu huyu ni falsafa ya kutumia mawinga, natural wingers. Kwa hiyo ukiwa na natural wingers maana yake ni lazima pia uwe na watu ambao wanaweza kumalizia zile cross ambazo zinapigwa. Kuwepo kwa mtu kama Tuisila, unamwona mtu kama Faridi, maana yake ni kwamba hao wote wanaweza kukaa pembeni na kwa wanaweza kupiga hizo cross, lakini umaliziaji ndio kitu ambacho mwalimu anatakiwa aanze ukifanyia kazi, kwa sababu muda haupo, lakini inategemea na namna ambavyo timu itakuwa ina perform, na ndivyo kitu ambacho kitakuwa kinamfanikisha yeye kuanza kuingiza falsafa yake.